Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.
That, you'll have to turn off airplane mode.
أما بعد، أشكر Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake tuchagua sisi wachache katika wengi aliowajalia kuishi eneo hili ambalo tunaishi la maziwa makuu, akatutunuku neema ya Uislamu. Tumshukuru Mola wetu kwa neema hii, na tutazidi kumuomba atujalie, atuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi na sahaba zake kila mtakasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Allah tujalie sote tu miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Insha Allah, madama tumepata fursa tena, acha tukumbushane machache, labda Allah katujalia tukanufaika. Nadhani kwa wale waliokuwa jana tulizungumzia hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Allah amridhie, akizungumza kwamba mtume wetu Muhammad sallama ameeleza namna gani Mwenyezi Mungu anamuumba mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake. Nadhani tulifuata kwa makini, na leo tunasoma faida ya 75, na faida ya 75 min ahkami saqt aljanin. Haya ni miongoni mwa maswali huwa tunaulizwa sana, na jana kuna mmoja aliniuliza hapa, lakini sikupenda kulipanua kwa sababu nilililaza kwamba tulizungumzia leo ahkam saqt aljanin. Dini inasema nini kunako mimba inayokuwa imetoka? Jana tulizungumzia kwamba binadamu anapuliziwa roho anapokuwa ameeneza siku 120 ndani ya tumbo la mama yake. Kwa wale tulikuwa hapa, nadhani tulisema hivyo. Tulisema siku 40 za mwanzo, kasema Mtume ni tone la manii ambalo linakwenda linabadilika mpaka kwenye siku 40 linakuwa limegeuka damu ambayo ni jamid, ni damu ambayo ni nzito iliyoganda. Kisha kuanzia ile 40, 41 kupanda mpaka kwenye 80, ile damu inakwenda inageuka pia kama kipande cha mnofu, kwa maana kinaenda kinabadilika badilika kwa uslubu anaojua Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kwenye siku 80, 40 ya pili, kuanzia 81 kupanda 43 kinakuwa pia kinageuka kama nyama iliyotafunwa ambayo inakuwa sasa na umbile. Hapo ndo Allah anaanza kutengeneza umbile la binadamu. Akimaliza 43, kwa maana siku 120 kwa idadi iliyoeleweka, mwezi ni siku 30, ukichukua 120 ukagawa mara 30, miezi minne. Siku 120 makusudio ni miezi minne. Mtume anasema thumma yursalu ilayhi almalak, anatumwa malaika, tulisema anaitwa malakur rahim. Kisha akifika anamuuliza mwenye Allah, ya Rabbi, huyu ataumbwa atakuwa binadamu, kwa lugha nyingine atakuwa na uhai au ndo anaishia hapa hapo? Allah subhanahu wa ta'ala ndio anapanga anachotaka. Ikiwa Allah amemjalia yule atakuwa hai, anaambia mukhallaqa, huyo ataumbwa kama wengine, atakuwa binadamu. Kwa hiyo akishaambiwa hivyo, fayanfukhu fihi ruh, anapulizia roho, na roho tunakusudia maana ni uhai. Akishapulizia roho, basi ujauzito unaanza kucheza. Na kama Allah atakuwa amejibu kwamba hapana, huyo hatakuja kuwa binadamu, ni kwamba ule malaika hapulizii roho, na anapokuwa hapulizii roho ni kwamba kile hakitakuwa tena kiumbe, kitaishi. Hiyo mimba haitozaliwa, itatoka, itaharibika kwa lugha nyingine. Na ndio tunazungumzia leo ujauzito unaoporomoka, sawa kwa maksudi, yani mwanamke na mwenzake wameamua tuitoe hii mimba. Wanapokuwa wameitoa, Ile mimba. Dini inasema nini? Moja hili. La pili, kama wataitoa ile mimba haijaeneza miezi 4, yani siku 100 na ngapi? 120. Wakaamua hivi haijapuliziwa roho, maanake si kiumbe, tuitai mtone tukaitoe. Dini inasema nini? Wameua hawakuua? Hukumu ya dini inazungumzia nini? Na tunaposema hukumu ya dini tunatafuta ni katika moja ya vitu vitano. Usiingize akili zako wewe. Ukiambiwa ahkam, hukumu ya dini ni moja ya vitu hivi vitano. Cha kwanza ni alharam, hiyo inajua kila mtu. Na haram ni nini maana yake? Ma yuthabu tarikuhu imtithalan wa yuaqabu ala fa'ilihi. Haram ni kila kitendo chochote ambacho ukikiacha kukitenda ili hali una uwezo wa kukitenda, lakini ukaacha kwa kuwa Mungu amesema acha, ukaacha kwa kuwa dini imesema acha, ili hali una uwezo wa kukitenda, huku kuacha kwako unapata thawabu. Na ukikifanya sasa ili hali Mungu amekataza, dini imekataza, ukakifanya unapata dhambi. Kwa hiyo ukiulizwa hicho kitendo hukumu yake ni nini, ndio unasema haramu. Mfano pombe, kila Muislamu anasema pombe ni haramu, zina ni haramu, na ndio kweli. Kwa nini ni haramu? Kwa sababu Mungu kakataza. Kwa hiyo kuacha kwetu tu, kila Muislamu ambaye ana uwezo wa kuweza kununua pombe, anao uwezo wa kuweza kununua chupa moja, mbili, tatu, lakini akaamua mimi sinunui, mimi sinywi, kwa sababu dini imekataza. Huku kuacha kwako tu unapata thawabu. Ole wake yule mwenye hana huyo uwezo. Yule mwenye hana uwezo hata ukiacha haupati thawabu. So wewe una kitu. Na ndio vile vile hata kwenye zina. Kila kijana, kila mwanamume, kila mzee mwenye shawa na mwenye nguvu za kiume, yani ana uwezo wa kutenda tendo la ndoa. Hapana khanithi. Sawa jamani? Yani mzima katika kile Kiswahili chetu cha barabarani mnasemaga rijali. Kiswahili cha barabarani tunasemaga rijali. Na neno rijali mkiarabu maana yake ni wanaume wengi. Ndio tafsiri yake. Kiwa mmoja unasemaga rajulun, huyu mmoja. Kwa hiyo ukitaka kusema wengi unasema rijalun. Sasa unakusanya wengi unamuita mtu mmoja. Eti mwanaume rijali. Kitu gani ya ajabu ajabu? Kama hujui lugha acha tu kuharibu lugha ya watu. Naam. Kwa hiyo mwanamume ambaye ana nguvu za uume, yani anaweza kutenda tendo la ndoa na ana uwezo wa kuweza kufanya nini? Kutafuta mwanamke, hasa malaya kwa lugha iliyozoeleka. Kusema malaya yeye unampa chake umemaliza. Una nguvu za uume na una uwezo wa kuweza kumpa hizo pesa, lakini ukasema mimi simpi hela wala sitendi hicho kitendo. Huko kuacha kwako tu unapata thawabu. Ndio tafsiri ya kwamba zina ni haramu. Ama ukiwa khanithi haupati thawabu, kwa sababu hata ukitaka utafanya nini? Mungu sana akitaka hadithi atafanya nini? Hakuna thawabu. Sawa jamani. Kwa hiyo hiyo ni hukumu ya kwanza, haramu. Ya pili alwajib. Wajibu maana ni kinyume cha hiyo. Kwenye haramu tumesema ukiacha unapata thawabu, ukitenda ndio unapata dhambi. Wajibu nayo ni ukitenda ndio unapata thawabu, ukiacha unapata dhambi. Mfano sala tano. Akikuuliza mtu dini inasema nini? Sala tano hukumu yake ni nini katika dini? Unasema wajibu. Yaani kila mwenye kusali tano anapata nini? Thawabu. Na kila mwenye kuacha anapata nini? Dhambi. Sawa jamani. Tunatoka hapo tunaenda ya tatu. Ya tatu ni mdogo wake na kimoja mwa hicho. Ya kwanza tunaweza kusema haramu. Kwa hiyo tuchukue mdogo wake. Mdogo wake na haramu anaitwa makruhu. Ukisikia mtu anasema makruhu, maana yake ni mdogo wake na haramu. Inatofautiana na haramu kidogo. Aje? Haramu tumesema ukiacha unapata thawabu, ukitenda unapata nini? Dhambi. Tumesema hivi. Mfano zina, mdogo wake sema makruhu, ukiacha kama vile vile haramu, kuacha kwako unapata thawabu, lakini ukitenda ukamwambia natenda, haupati dhambi. Ndipo ipo na achana tu na haramu. Ukiacha unapata thawabu, na haramu ukiacha unapata thawabu, lakini haramu ukitenda unapata dhambi, makruhu ukitenda haupati dhambi. Mfano, kuingia msikitini unaanzia mguu wa kushoto. Mtume ametufunza kwamba tukiingia msikitini tuanzie mguu gani? Wa kulia. Wewe kaamua tu bana, mimi sasa naanzia wa kushoto. Hapana kwamba umesahau ukaamua mimi naanzia wa kushoto, haupati dhambi hata moja. Maana kuna mmoja anaona wanarudia kwanza nje, wanageuza mguu, haina haja. Umeshaingia, umeingia kaza. Sawa jamani, maana yake ni Kiswahili kwamba haipendezi.
Hiyo ndo makruhu. Ukiingia chooni unaanzia mguu gani? Wa kushoto. Wewe ukiamua mimi naanzia wa kulia, haupati dhambi. Nimefanya mimi naanzia kulia, haupati dhambi hata moja. Sawa jamani, makruhu. Kwa hiyo tunakwenda ya nne, mustahab au mandub. Mustahabu kinapendeza, ni mdogo wake na ile wajibu. Wajibu tulisema ukifanya thawabu, ukiacha dhambi. Kama sala tano, ukisali vitano unapata nini? Thawabu. Ukiacha unapata nini? Dhambi. Ama mustahabu ambaye ni mdogo wake, ukifanya unapata thawabu kama ile ile wajibu, kufanya kwako thawabu, lakini ukiacha haupati dhambi. Mfano somo ya Jumatatu na Alhamisi, akifunga mtu anapata thawabu, mwenye afungi hapati dhambi. Kwa hiyo usije ukasema kufunga Jumatatu na Alhamisi ni wajibu. Ukisema ni wajibu ni kwamba unahukumu kwamba kila yeyote asiyefunga anapata nini? Dhambi, wakati sivyo. Imeeleweka eh? Alafu inabakia moja sasa safi sana, ambayo ni ya tano, inaitwa mubah. Hii safi kabisa. Yaani mubaha maana yake ma la yuthabu ala fa'ilihi wala yuaqabu ala tariki, yote iko sawa. Mubah katika ahkamu sharia ni kile ambacho ukikifanya haupati thawabu na ukiacha haupati dhambi. Yaani yote iko sawa. Ukifanya haupati thawabu na ukisema sifanye haupati dhambi. Mfano kulala. Maana kuna watu wanaosema Sheikh, kulala ni ibada. Kakudanganya nani? Sio ibada. Lala ujuavyo upati thawabu hata moja. Na ukiamua kusema usiku wa leo mimi silali, nitakesha, haupati dhambi. Kula, watu wanapenda sana verbe manger. Ukila haupati thawabu. Ukitaka kula hot pot zote unazojua hautapata thawabu. Na ukiamua kusema mimi leo sili, sitaki kula, sili jamani, nini, haupati dhambi. Umeeleweka hapo? Hiyo inaitwa mubaha. Sasa hii mubaha dini inaitizamaga kutokana na kwenye unaielekeza wewe, ndio tunajengea hukumu. Mfano ukasema acha nilale mapema ili niwahi sala ya alfajiri. Kumbe huu usingizi wako una malengo. Malengo yake ni nini? Sala ya alfajiri. Huu usingizi hapo utageuka kuwa ibada sasa, sio ile kupumzika, nimechoka zangu acha nikapumzike. Ile ni mubaha, lakini ninalala mapema kwa sababu na hapo kuna sawa. Acha nile ili niwe na nguvu, jihadi ikija nipambanie Uislamu, hiki chakula kinakuwa ibada. Acha nifanye sport, zoezi, asili yake ni mubaha. Cheza mpira ni mubaha, ukinyanyua chuma mubaha. Yaani ukicheza mpira hakuna thawabu, ukiacha hakuna dhambi. Ukinyanyua chuma hakuna thawabu, ukiacha hakuna dhambi. Ukifanya marshi, ukikimbia, asili yake ni mubaha. Lakini ukitaka upatie thawabu, nia yako sasa. Kwa nini unafanya sport? Natengeneza mwili Sheikh, haupati thawabu. Lakini nafanya sport ili mwili uwe sawa, jihadi ikija, wewe una malengo mazuri, pata thawabu. Kwa hiyo kila mmoja ajitazame, unapofanya zoezi lengo lako nini? Ukaminye wenzako upate thawabu. Wale vijana nakula chuma mpaka kitembea, hakuna thawabu hata hiyo, tukuokope. Na ukipigwa na gripe kamasi na kutoka unashindwa hata kuizuia, hakuna thawabu. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tujue min ahkami saqtil janin, mimba inapotoka hukumu yake ni ipi? Dini inasema nini? Kwa lugha nyingine, kutoa mimba ni wajibu au ni haramu au ni mustahabu inapendeza, au ni makruhu haipendezi, au ni mubah, ni sawa tu, hakuna dhambi au nini. Lazima tupate hapo. Kwa hiyo qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah fi ma'rad sharh alhadith as-sabiq, Sheikh Ibn Uthaymeen Mwenyezi Mungu amrehemu, katika kuzidi kutupa faida hadithi ile tuliyosoma jana ya Ibn Mas'ud inayozungumzia namna binadamu anaumbwa, anasema Sheikh, walau saqata aljanin qabla tamami 120 yawman, mimba ikiporomoka kabla haijaeneza siku 120, kwa maana miezi mingapi? 4. Sheikh anasema falaysa lahu hukmu min jihati salatu alayhi. Faida tunaipata, wewe inua macho. Sheikh anasema mimba ikiporomoka haijaeneza miezi hiyo 4, falaisa lahu hukmu min jihati salatu alayhi, hiyo haisaliwi sala ya jeneza. Maana ya maswali yanakuwaga sana, mke wangu mimba imeporomoka Sheikh, tunafanyaje sasa? Kwa hiyo lazima ukae kwenye madarasa ujue, ikiwa tu kama haijaeneza miezi 4 haisaliwi.
Kwa nini haisaliwi? Sio binadamu, juu hajapuliziwa roho. Sijui nimeeleweka eh? Haisaliwi. Bal yukhadh wa yudfan fi ayi hufra min al-ard. Sheikh anasema bali inachukuliwa kile kilichotoka kile kule kwa mganga, hata mkikiomba mnakichukua tu, wa yudfan, na mnakichimbia shimo sehemu yoyote kwenye ardhi, sio hata lazima ukipeleka makaburini. Usingoje kuita DNA, usingoje kusumbuka wala nini, popote tu, kama uani kwako kuna sehemu unaweza kuchimba, unachimba tu unazika bila kukisalia, bila nini, kwa sababu sio binadamu. Wala yusalla alayhi, wala akisaliwi sala ya jeneza. Usilete ujuaji wako kada mimi nasalia bana, hakuna sharti iwe ya jeneza siku ngapi? 120, ambayo ni miezi mingapi? Miwili. Alhamdulillah. Ama idha tamma 120 yawman, ama ikiwa mimba imetoka ili hali ilishaeneza siku 120, kwa maana miezi mingapi? Miezi minne. Hina idhin sara insan, hapo inakuwa huyo ni binadamu. Ikitoka na miezi 4 na siku 10, huyo ni binadamu. Ikitoka na miezi 5, huyo ni binadamu. Ikitoka na miezi 7, huyo ni binadamu. Kwa hiyo matokeo, fa idha saqata ba'da dhalik, ikatoka ili hali inazidisha miezi 4, fa innahu yughassal. Cha kwanza ni lazima hicho kilichotoka mkioshe kama kisimavyoosha maiti. Kwa nini? Kwa sababu ni binadamu, alikuwa ameshapuliziwa nini? Roho. Anaoshwa, wayukafan, na lazima kivikwe sanda vile vile. Mwanamume wote tunamvika shuka tatu na chenye mtakata tatu na kunje mtatu. Wayusalla alai, na mnakisalia sawa. Walau kana qadru liyad, hapa ndo napenda sana, hata kama hicho kilichotoka kitakuwa ni kidogo sawa sawa na mkono, yani hakielezi viungo, lakini labda kimetoka ni mkono au udogo wake sawa mkono, kitaoshwa, kitavikwa sanda na kitasaliwa. Fa innahu yusalla alayhi, sema hata kikiwa kidogo sawa na mkono lazima kisaliwe. Wa yudfan fi makabiri almuslimina in kana musliman, na baada ya kukisalia mtaenda kukizika kwenye makaburi ya Waislamu kama hicho kilichotoka ni Kiislamu. Kinakuwa Kiislamu aje? Ha? Bila shaka kama wazazi wake walikuwa ni Waislamu na hicho ni Kiislamu, amtakizika tena kwenye shimo kama kile tulichosema mwanzo ambacho kijeneza siku 120, tunampeleka makaburini kule, ni binadamu. Katika faida nyingine, japokuwa hapa haimo kwenye kitabu hiki, maulama wanasema kwamba mzazi wa hicho ni lazima akipe jina. Yaani katika maelezo usuli nasema hivi, mke wangu alitoka mimba, kuna mimba alitoka, hakuna, kuna mimba alitoka, ipe jina juu siku ya kiyama kitafufuliwa, ni binadamu. Kwa hiyo lazima utaje marehemu fulani. Alafu ndio ukiulizwa sasa alikufa na miaka mingapi, nasema mimba ilitoka, lakini jina hiyo na jina binadamu. Umeeleweka eh? Baada ya miezi mingapi? Minne. Naam. Sheikh anaendelea kusema wa in kana min auladi naswara, ikiwa kwamba hicho kilichotoka kinazidisha miezi 4, lakini ni katika watoto wa Kikristo, yani sio Waislamu, yani wazazi wake ni Wakristo, sawa. Yani ummuhu wa abuhu min an-naswara, akimaanisha sheikh kwamba wazazi wake wawili, baba wa huyo wa hicho na mama yake ni katika Wakristo. Fala yudfan fi makabir almuslimin, hicho hakizikwi kule panazikwa Waislamu. Jamani, mchukie msichukie, ndio dini iko hivyo. Wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Hata kama kuna watu wanataka watuchange change, kwenye dini hatutachanganya, dini itabaki kuwa dini tu. Sawa jamani? Akubali mwenye kukubali na akatae mwenye kukataa. Ndio maana hapa tunapata darasa hapa. Mfano akaja kiongozi katika viongozi serikalini, mfano akaja akasema mimi nakuja kufuata darasa msikitini, tutaambia hauna hiyo haki. Labda uwe Muislamu kwanza, na hapa ni msikitini, labda uwe Muislamu sawa, lakini kuja tuko tunasali na wewe una maswali unataka kuuliza, uliza tukujibie, alafu ukimaliza utakuwa na maamuzi, ima uingie dini au ujende zako. Maana hata mtume alikuwa anamuuliza, lakini kusema ukae, hapana, msikitini. Kama gisi na wewe kutoka pale zima, acha tu nende zangu kanisani leo nikaone kwanza wana hakuna vya kwenda kuona, nenda kuona nini? Hicho kitu.
Wana dini yao, tuna dini yetu. Sijui kama mnanielewa. Uislamu jana nilisema somesheni watoto. Urithi wa kuwapa watoto ni masomo, ni elimu. Watoto wetu wasome, tena ikiwezekana wasome elimu zote. Sijui kama mnanielewa au mnielewe. Muislamu hatakiwi kuwa kijuju kijuju. Muislamu anatakiwa likitajwa neno limoja unalielewa mara tatu mara nne. Allah tuzidishie fahamu. Hakuna kitu tunacho cha thamani kwenye uhai wetu, wallahi nakwambieni, kama Uislamu. Vingine vyote vinakuja baadaye, na kinachokuja nafasi ya pili baada ya Uislamu, kasema Mtume, sio maneno yangu, ni afya njema. Ndio inakuja nafasi ya pili, afya njema. Ukishakuwa Mungu amekupa hidayah, amekupa Uislamu, akakupa na afya njema, ihmadi rabbak, shukuru Mola wako, hata kama utakuwa fakiri au maskini, kule si utakunywa supu? Ukifa si utakunywa supu? Peponi hakuna maskini, peponi hakuna selibateri. Alafu bahati nzuri, peponi hakuna maisha ya mwisho, ni maisha ya milele. Basi. Lakini ukiwa Allah amekupa afya akakunyima Uislamu ma ghanimta shay'an, unakuwa hujapata chochote mwa dunia, kwa sababu wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha ya duniani ni starehe muda mchache. Hata kama Mungu akikupa ukaishi miaka 100 na zaidi, kaburini utaishi mingapi? Mingi sana. Alafu kule baada ya kufa hakuna ya mwisho, motoni jidel khalidina fiha abada, taishi milele. Allah tulinde na moto wa Jahannam. Kwa hiyo Sheikh anasema in kana min auladi naswara, akiwa kama ni katika watoto wa Naswara, yani ummuhu wa abuhu min an-naswara, wazazi wake wawili au mama yake na baba yake katika Naswara, fala yudfan fi makabiri almuslimin, hatuzikwa kwenye makaburi ya Kiislamu, bali yukhraj, bali kitaondolewa, au yudfan biduni takhsil wala takfin, kama kimetoka hivyo na ni baada ya siku 120, yani kwa wengine baada ya miezi 4, lakini sio Kiislamu, ni kwamba hicho kitaondolewa na kitazikwa bila kuoshwa wala bila kuvikwa sana. Yani kisha utawapa nacho kule, kama ni hospitalini, kama ni kiliporomokea chumbani huko, mtakikusanya hivyo hivyo, basi mnaenda tu kukichimbia popote hapo, mnadumbukiza. Mtu anaweza kauliza swali, lakini mbona ni mtoto mdogo na hana dhambi? Inawezekana eh? Ni kweli hana dhambi. Kwa nini afanyiwe hivyo? Kwa sababu sio Muislamu. Kama sio Muislamu ni najas, chafu. Mpelekwa. Li'annahu wa in kana tiflan, Sheikh anasema hata ikiwa ni bebe, ni katoto kadogo, kama sio Muislamu kinafanywa hivyo. Kwa nini? Fa inna ar-rasula suila an auladi al-mushrikin, walimuuliza maswahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba waliokuwa na busara na akili wakamuuliza mtume, ya Rasulullah, ma hukmu auladi al-mushrikin, watoto wachanga wa washirikina, kwa lugha nyingine wa wakafiri, wanapokufa dini inasema nini? Faqala, mtume akajibu akasema, hum minhum, hao watoto ni katika wao. Majibu mafupi sana, mwenye kuelewa kaelewa. Maana kuna wakati mnakaa kule kwenye vijio mnafutu, wakifa watoto wa Kikristo wanaenda peponi, mnasemaga kule mshashiba kahawa zenu. Kwa mtume anasema hum minhum, hao watoto ni katika wazazi wao, ni miongoni mwao. Kwa lugha nyingine wazazi wao wataenda wapi? Na wao ni huko huko. Kuna nini? Almuhim annahu idha tamma lahu arba'ata ashhurin, Sheikh anasema la muhimu ni kwamba ikiwa kwamba hiyo mimba itaeneza miezi 4 na ni Muislam, kimetoka, yughasal, kitaoshwa, wa yukafan, kitavikwa sanda, wa yusalla alai, na kitasaliwa, wa yudfan fi makabiri almuslimin, na kitazikwa kwenye makaburi ya Kiislamu, wa yusamma, Sheikh anasema hivi, na kitapewa jina kama tulivyosema. Alafu la muhimu sana hapa akasema wa yuaqu anhu ala al-arjah, baada kwa kuna ikhtilafu mafukaha. Sheikh anasema kauli rajih, kauli yenye ina nguvu, annahu yuaqa anhu, kinafanywa hakika kwa sababu ni binadamu. Unakifanyia hakika. Kwa nini unakifanyia hakika na kilikufa? Liyashfa liwalidayhi yaum alqiyama. Miongoni mwa faida ya hakika ni kwamba mzazi akifanyia hakika siku ya Kiyama, we mtoto utakuwa miongoni mwa kuwatetea wazazi wako. Kwa hiyo hata kikifa ni kidogo kijabale, mfanyie hakika ili kulenga huko siku ya Kiyama akutetee mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani imeeleweka eh? Kwa hiyo hukumu hapa tumeshaipata.
Kuhusu watoto wa Kiislamu dini inasema nini, na kuhusu watoto wa kikafiri dini inasema nini? Naam, bushra adhiman lilmu'min. Faida ya pili ya 76, habari njema kwa mwaminifu, kwa Muislamu. Anasema shekhe kwenye sawa na ile hadithi, anasema anachukua lile neno la Mtume Muhammad sallallahu. Mwisho wa hadithi jana Mtume aliapa akasema, fawalladhi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Tulionyesha jana alipowapa Mtume akasema, ninaapa kwa jina la yule ambaye hakuna mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, hakika mmoja wenu anaweza akatenda matendo ya watu wa peponi mpaka pale imebakia kusema aondoke dunia, pamebaki dhiraa, nusu mita. Matokeo kitabu kinamtangulia yale ambayo yaliandikwa kule iko na miezi minne. Fayamalu biamali ahli nar, kisha anatenda matendo ya watu wa motoni. Mfano anamshirikisha Mwenyezi Mungu shiriki kubwa, au anaritadi kisha anakufa, fayadkhulaha. Hapa anasema Sheikh, qala rahimahullah, Sheikh anasema abshiru, anasema Waislamu abshiru, jipongezeni, fa inna hadha alhadith muqayyad, hii hadithi ieleweke, haiko hivyo kiwazi, biannahu la ya'mal bi'amali ahli aljannati fima yabdu linnas wa huwa min ahli an-nar wa amma alladhi ya'mal bi'amali ahli aljanna biqalbin wa ikhlasin fa inna Allaha la yukhalliduhu azza wa jalla. Allahu akbar. Sheikh anasema hii hadithi haiko kiwazi hivyo mnavyofikiria kwamba mtu anatenda matendo ya watu wa peponi alafu imebakia kama muda tu wa nusu mita, yeye hajui, maskini ya Mungu, anatenda matendo ya watu wa motoni alafu anakufa anaingia motoni. Sio hivyo tu kimana hivyo kinje, lakini Sheikh anakusudia anasema kwamba kama alipokuwa anatenda yale matendo ya watu wa peponi, yani matendo mema, aliyatenda kwa ikhlas, yani kwa lugha nyingine aliyatenda kwa ajili ya nani? Ya Allah. Aliyatenda kwa kutii amri za Allah, kwa kutaraji malipo kwa Allah, akatenda kwa kufata sunna na mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anasema fa inna Allah la yakhdhuluhu. Hapa ndipo kuzingatia, kamwe Mwenyezi Mungu hawezi kumsondeka mwaminifu kamwe. Nini makusudio? Kwa maana ukitaka umalize vizuri kila kinachoitwa ibada, pambana na nafsi yako, ukitekeleze kwa ikhlas, usikifanye kwa riaa, usifanye kwa kutafuta sifa. Maana kuna watu huwa wanajisahau. Ukimuuliza, papa, kwa nini unasali? Shekhe, nisije nikakosa kunizika. Sasa ni majibu yako. Kwa hiyo huyu anasali ili apate nini? Mazishi, sio ikhlas. Huyo unaweza kuangukia huko, Allah atulinde. Kwa nini unasali? Mzee kama ukusali atakumaliza nyumbani hautalala. Yaani wewe unasali unamuogopa nani? Baba. Maana hapo wewe haumi. Yeye bosi alisema mwenye asali hana kazi, atafukuzwa. Kwa hiyo unalinda maslahi, sio hivyo? Hapo wewe haupiti, hauvuki. Lakini tekeleza kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ni bushra kabisa. Yaani Mwenyezi Mungu kamwe hawezi kumsondeka muumini. Eti unafanya ibada kwa ikhlas, unatoa sadaka kwa ikhlas, unasoma Qur'an kwa ikhlas, dhikri kwa ikhlas, yani unafanya kabisa kwa malengo ya kutafuta radhi zake Allah, maana Mungu anaona yaliyokuwa ndani ya nafsi yako. Allah hawezi kukupa mwisho mbaya abadan. Allah tunakuomba tupe mwisho uliokuwa mwema. Naam. Hili ndugu zangu Waislamu tulichunge sana. Anaendelea Sheikh anasema wallahu akram min al-abd. Hii wallahi Mwenyezi Mungu ni karimu sana zaidi ya mja. Na ndio maana ukimwona mtu ambaye ni mkarimu binadamu anakupa kila ukiwa na shida anakumalizia, kila ukimwomba nini anakupa, kila tatizo ukiwa nalo ndio lake. Kumbuka kwamba na ukarimu wake huyo yuko mwenye ni karimu zaidi yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika ukarimu wake Mwenyezi Mungu baada ya kuumba moto na pepo akajalia moto akaupa milango saba na akajalia pepo akaupa milango minane. Kila mwenye akili anaelewa kati ya saba na nane wapi kuna idadi kubwa? Nane ndio kubwa, ishara kwamba Mwenyezi Mungu anataka idadi kubwa waende wapi? Peponi. Allah tujalie pepo ndio mafikio yetu. Yaani kama itafikia watu kwenda motoni, wakati mwingine itakuwa ni wao wameamua pia, Kwa sababu Allah amesema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Allah ameshaweka njia wazi, ameteremsha Qur'an, ametutumia mitume akiwemo Muhammad sallam, tayari ametubainishia kila kitu kiko wazi, vya haramu vinajulikana, vya halali vinajulikana, vya wajibu vinajulikana, vya haramu vinajulikana, vilivyoruhusiwa vinajulikana, visivyoruhusiwa vinajulikana, na kwa yule asiyovijua Allah akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kwa nyinyi msiojua ulizeni wajuzi. Alafu uende tu kichwa kichwa, imma shakira, wako wenye kuelewa wanashukuru, wanatekeleza yale Mungu ameamrisha, na wako wengine wanajua hii ni amri ya Mungu, wanaivuka, wanafanya madhambi. Kwa hiyo ukienda huko usisubutu kusema ni qadar, na ndio maana mashekhe zetu wakatuambia la yajuz al-ihtijaju bilqadar fi al-maasi wa innama yajuzu al-ihtijaju bilqadar fi al-masaib. Haijuzu kutumia dalili ya qadar kwenye madhambi, kwenye makosa, haijuzu, inakuwa ni ukosefu wa adabu. Yaani mfano mtu ameiba, alafu wamemkamata wamempiga mpaka wamemvunja mkono, wewe unaambia huyu alianza aje kuiba? Anakwambia sheikh, qadar sheikh. Unaambia funga kinywa, una adabu. Haijuzu kwenye madhambi kutumia kadari. Mtoto mwanamke amebebeshwa ujauzito wa haramu, unaambia wewe kwa nini ulibebeshwa? Qadar, piga kofi. Haijuzu. Haijuzu kutumia neno qadar kwenye madhambi, la yajuzu, ni ukosefu wa adabu. Lakini inajuzu kutumia qadar kwenye misiba, kwenye mitihani, kwenye matatizo ambayo wewe si sababu. Mfano mtu ameenda kucheza mpira, ni kawaida yake acheza mpira, alafu kavunjika. Kuna wakati inatokea mtu anacheza mpira anavunjika, wewe unaambia ulivunjika yeye na nini? Nilikuwa nacheza mpira. Ulikuwa unacheza mpira? Awe nao utaenda kucheza mpira na wewe umri yako ndio bana, ni qadar hapo inakubali, kwa sababu hakuna mcheza mpira anaenda kucheza mpira anataka anataraji avunjike, hakuna hata mmoja. Sawa jamani? Wewe kwa nini umetoka wa mwisho shuleni? Qadar inajuzu, ni msiba, kwa sababu hakuna mwanapenda kushindwa, kila mwanafunzi anapenda aweze, au sio jamani? Au mfanya biashara vile, hakuna anayependa kwenye biashara apate hasara, kusema qadar ni msiba. Na hivi mbona ndio hivyo, mwanangu amekufa, ni qadar, badala nimefukuzwa kazi ni qadar. Yaani kuna wakati unafukuzwa kazi na sio wewe ndio sababu. Bosi tu anakuja anamwambia bana, kutokana na hali ya nchi ilivyo, uchumi hauendi vizuri, inabidi tupunguze wafanya kazi. Sasa nimetizama katika kuwapunguza, nitaomba wale ambao nitawataja majina kwa kweli wanisamee, hali ndio imepelekea hivyo. Anataja na wewe unasikia umo. Usikunje sura Sheikh, wasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaweza kuchukiza na jambo kumbe ni kheri kwako, si ndio hivyo? Hiyo ni qadar. Lakini sio umekamatwa unaiba unafukuzwa, alafu watu kafukuzwa katika aliiba, alafu unasema ni qadar, piga kofi. Qadar haitumiki kwenye dhambi, la yajuzu, inakuwa ni ukosefu wa adabu. Lakini qadar inatumika kwenye nini? Kwenye misiba, kwenye mitihani, kwenye matatizo. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, tumalizie hapa alafu tuulizane maswali. Wadalilu ala hadha alqaid, na dalili katika hii ya kuonyesha kwamba sio hadithi kwamba iko kinje, yani kinje na kusudia sio tu mtu akitenda kitu wewe hukumu ndio iko hivi, inabidi ndani ya nafsi au ikhlas au kama hamna ndio itakuwa hivyo. Anasema Sheikh hapa, ma thabata fi Sahih Bukhari, kisa ambacho ni maarufu ambacho al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Al-Jami' as-Sahih ambao wengi tunaita Sahih Bukhari, kinazungumzia anna rajulan kana ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazwa, alikuwa jamaa mmoja miongoni mwa vijana mwa watu. Sisi huwa hatumiti kwamba ni swahaba komtel, lakini alikuwa miongoni mwa wale wako nyuma ya mtume. Wakana maahu fi ghazwa, alishiriki pamoja na mtume kwenye vita nyingi sana. Wakana shujaan, na huyu jamaa alikuwa kwenye vita, alikuwa haogopi, alikuwa ni shujaa kweli. Vita hata inapamba moto aje anapigania mbele kule. Sawa jamani, kwa ni shujaa kabisa, muqaddiman, na sana yuko mbele, sio nyuma wala katikati, hapana, mbele kule. Tena wazama zile vita sio bunduki, ni panga au mkuki au mshale, maana sio mchezo. Vita miaka ile ilikuwa ni mtihani kwa kweli.
Sasa huyu jamaa alikuwa anapigania mbele sana, la yatruku liladui shadha wala fadha illa qada alayhi. Alikuwa anapopambana kwenye jihad hampi mwanya adui, yani anamsogelea adui, ukweli wa adui hapa mpaka kieleweke. Jamaa alikuwa anapambana, hapana mchezo. Fataajaba nnasu minhu, mpaka maswahaba wengine walikuwa wanamuona ni mtu wa hatari. Sema huyu jamaa kwa kweli, hata kama sisi tunapigana huyu sasa ni nguvu yabo, huyu ni komesha, yani watu wanamuongelea. Allahu akbar, min shajaati, yani watu wanamuona wa ajabu kuona jinsi hana oga, yeye anaingia tu anapambana, hapana mchezo. Min iqdami, jinsi anapigania mbele. Mtume Muhammad alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye mtume akizungumza sio story, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata yaumi, siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwasikia akisema swahaba wanaona ajabu jo yule jamaa, mtume akawaambia wale wa maswahaba wake, mnaona ajabu kwa yule jamaa, anapigania mbele haogopi. Innahu min ahli an-nar, jamani wa motoni. Kila mtu tunaje tena kwenye jihadi tena mbele, na ameshaua makafiri tu wengi. Sisi wengine hata kama tunapigana, lakini tunakuwa kidogo na inaogaoga aje. Mtume ambaye innahu min ahli an-nar, huyo ni wa motoni. Na mtume anapozungumza sio fikra zake, ni wahi katoka kwa nani? Kwa Allah. A'udhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Anasema hadha shujaa alladhi yafutuka bil adui min ahli an-nar. Maswahaba baadhi wakamwambia, ya Rasulullah, huyu jamaa shujaa ambaye hamuogopi adui hata wewe wa motoni. Mtume akasema innahu min ahli an-nar, huyo ni wa motoni. Fakabura dhalika ala almuslimin, Waislam pale ikiwemo maswahaba wengine kwa na ajabu sana, kwa na jambo kubwa sana, kila mtu akaanza kuogopa sasa, kama huyu ndio anapigania mbele anaua watu wote jikoni, sisi nao itakuwa? Kila mtu kana mbona kubwa hili. Waazuma alaihim, likaonekana ni swala zito kubwa. Wakhafu, wakawa kila mmoja ana hofu kwenye nafsi yake. Kaifa yaswiru hadha min ahli nar, vipi huyu atakuwa mtu wa motoni na vita zote anapigana na namna anapigana. Faqala rajul wallahi la alzamanhu, mmoja miongoni mwa maswahaba akasema, wallahi huyu jamaa huyu sintambanduka karibu, kila vita tutakuwa tunapigana nitajaribu na mimi jicho langu nimfuatilie mpaka nione mwisho wake. Matokeo ni nini? Maana kisa ni kirefu, lakini inajulikana ni kwamba katika moja miongoni mwa vita walienda pia wakapigana, jamaa kama kawaida yake akawa mbele, akapambana akapambana, akaua makafiri wengi, lakini kama tulivyosema akawa ameumia sana, na hapo ndo vita inakuisha kuisha sasa, lakini yuko na majeraha mengi sana, kwa sababu alipigwa mishale mingi sana. Matokeo yale maumivu ya mishale na maumivu ya madonda, akashindwa kufanya subira, akachukua kipanga chake akakisimika kwenye ardhi, kisha akajikaza, akainuka mwenyewe akakiangukia ili kimuue, kikawa kimemchoma kwenye kifua, kikatokea kwenye mgongo, akawa amekufa. Na dini yetu ilishatangaza Muislamu yoyote atakayejiua anaenda wapi? Motoni. Kwa hiyo jamaa akawa alijiua. Alipojiua yule swahaba aliyosema nitamfuatilia, akaja baada ya vita akamfuata mtume kwenye yuko, akafika mbele ya mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashahidia kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qal, mtume akasema, wabima, kwa nini unashahidia tena? Wewe tayari Muislamu, kwa nini hiyo shahada? Qal arrajul, akasema qal arrajul alladhi qulta innahu min ahli an-nar, ule ambaye ulisema siku za nyuma kwamba ni katika watu wa motoni, ule jamaa alipigania mbele, haswala lahu kadha wa kadha, yamemtokea ni haya na haya na haya, kadithia haya ambayo nilikwambia ni kwamba alipigana, alikuwa mbele, lakini majeraha makubwa, mishale ilimuumiza sana, matokeo akawa amejiangamiza mwenyewe. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hapa ndo napenda mzingatie, inna ar-rajula, hakika binadamu, la ya'malu bi'amali ahli janna, Anaweza akatenda matendo ya watu wa peponi, yani matendo mema, fima yabdu linnas, sawa na jinsi watu wanamuona. Yani watu wanasema jamaa, yani huyu kinachomweza kuingia peponi ni kifo tu, akifa tu huyu anaenda peponi, kwa sababu sisi tunahukumiana kiuinje, wakati Mwenyezi Mungu anatuhukumu kwa kutizama wapi? Undani. Akasema hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila mmoja achunge nafsi yake, usiatendi isipokuwa yanamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. La takhafu fillahi lawmata laim, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu usiogope lawama ya mwenye kulaumu. Sawa jamani, ile tabia ya kusema nitamsomea mtu, nitamshusha, nitamkomesha, usiwe na hiyo tabia ya kukomesha wenzako. Ukimnasihi mtu, mnasihi kwa heshima, kwa busara, kwa hekima. Sawa jamani, na ukinasihiwa pia kubali, na hata ukichukia jaribu uziwie hasira zako, usifanye unachokifanya isipokuwa kutafuta radhi zake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Umri wetu ni mfupi, ndugu zangu Waislamu, jitahidi sana muombe Allah kupe mwisho uliokuwa mwema. Naam, isitokee hata mara moja ukajikuta umetoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukiwa mkweli ndani ya nafsi yako, ukawa mkweli kwa Mola wako, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukufanyia khiana. Allah subhanahu wa ta'ala atakufisha ili hali ukiwa uko Muislamu, na kesho utakuwa miongoni mwa wale watakaopata pepo yake. Allah tujalie sote pepo iweze kuwa ndio mafikio yetu ya siku ya mwisho. Allahumma amin. Inshallah kwa leo tumeishia hapa, tunatoa azan.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.